Nina mambo kadhaa ambayo pia natamani, nilikuwa nasikia ndani yangu jambo hili toka siku ya juzi kwa ajili ya kina Hana. Mwambie jirani yako kina Hana. Kwenye Biblia Hana alikuwa namzungumza Hana bin Fanueli. Mnamjua? Mnamjua eh? Anakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hana bin Fanueli mnamfahamu? Mmemsoma kwenye Biblia. Ni nani? Ha? Ha? Nilijua tu mwingine mtaniambia mama yake Samueli. Hana bin Fanueli. Hapa yaani najua nikisema Hana bin Fanueli kuna wamama tu lazima wamjue. Hana bin Fanueli ambao unamsoma kwenye maandiko alikuwa ni nani? Ni wa Kristo, ambaye wakati Simeoni anaenda kumpokea mtoto Yesu kutoka kwa Mariamu na Yusufu babaye, akatokea huyo mama. Alikuwa ni nani? Ha? Alikuwa ni mjane. Nani amesema mjane? Mungu akubariki. Aha. Alikuwa ni nani? Ni mjane. Soma Biblia yako. Hebu nyanyua Biblia. Inawezekana hata huna Biblia, kwa maana unashangaa shangaa tu. Unaona yule pale amekuja tu na mtandio. Hana hata Biblia. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa ni mjane, maandiko yanazungumza kwa habari zake, na alikuwa akidumu katika kufanya nini? Kazi yake ilikuwa ni kuomba tu. Na alikaa kwenye ndoa miaka mingapi? Baadaye akafiwa na nani? Akafiwa na mume wake, na akaamua kukaa kwenye maombi tu. Na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anaomba akitegemea juu ya ujio wa nani? Juu ya ujio wa Yesu. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, kuomba. Ninaamini ya kwamba kuna wamama hapa ambao wanaweza wasiwe kuwa wajane, lakini ni wamama ambao miaka yao imesogea. Miaka yao imefanya nini? Sisemi hapa nina miaka 25 na mimi imesogea. Nazungumza kuanzia 50 kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambaye ndani yake anatamani au Mungu amemwekea mzigo wa kuomba kwa ajili ya kusudi la Mungu kupitia huduma ya Adonai. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ndani yake Mungu amemwekea mzigo wa kuomba kwa ajili ya huduma hii ya Adonai, ili kile ambacho Mungu Baba amekusudia kisimame, basi kisimame kwa ajili ya ufalme wake. Au wamama wapo? Amen. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anawataka hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu ana kazi na hawa watu. Amen. Kwa sababu ndani yao wamebakiza ya kwamba wanataka wamalize maisha yao katika kumtumikia Kristo kwa ajili ya kuomba, na wamewekewa mzigo ndani yao, sio kwa kulazimishwa, Lakini wamewekewa kitu ndani yao cha kuomba kwa ajili ya madhabahu. Nitakuwa na neno nao. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie ni siri moja. Mungu anajua, kwa sababu huduma hii ni ya kwake. Amen. Na anajua ya kwamba ni wapi ambapo Mungu anataka ufike. Amen. Na hili tuweze kufika kule ambapo Mungu anataka tufike, inahitajika nguvu. Amen. Na Yesu kuzaliwa haikuwa kitu chepesi pia. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kina Simeoni alizuiliwa asife mpaka muone Yesu. Na huyu Hana bin Fanueli na yeye na wajane na wengine ambao walikuwa katika majira yale, na wao pia walikuwa wamekaa wanaomba ili kile ambacho Mungu ametaka kizaliwe kiweze kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana kazi na hawa watu ambao majira yao wamefikia mahali ya kwamba nataka kumaliza maisha yangu katika kumtumikia Kristo. Haleluya. Na Mungu alinipa juu ya hawa watu. Ni wa thamani sana. Amen. Kabla mimi sijasema juu ya wao kuomba kwa ajili ya huduma, wako ambao tayari walikuwa wameshawekewa mimba ndani, lakini Mungu ameniambia niwaombee tu. Mungu kaniambia niwaombee. Kwa hiyo ni kazi yangu kuomba. Amen. Ni kazi yangu kuomba ya kwamba mkono wa Mungu utakaa juu yao kuwalinda na kuwasaidia ili waweze kutimiza ule wajibu ambao Mungu ameukusudia ndani yao. Lakini ninamwomba Mungu siku nitakaa nao, alafu nitazungumza nao kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yao kwa ajili ya safari ambayo iko mbele yao. Amen. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 ule mstari wa 36 anasema hivi: palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 tu baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Narudia mstari wa 37. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale utaona tu anaendelea na ule mstari wa 40 anasema, na yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo huko anazungumza kwa habari ya Hana binti Fanueli Na jinsi ambavyo alikuwa anaomba ili Kristo azaliwe. Na maandiko mstari wa 40 anasema matokeo yaliyotokezea baada ya kuzungumza kwa habari ya Ana bin Fanueli, ya kwamba yule mtoto akakuwa, akajaa hekima, akajaa nguvu, akajaa na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kuna vitu vingi ambavyo ili tuweze kufika mbali tunahitaji kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Amen. Kwa hiyo watu waliowekewa kusudi hilo wakae kwenye kusudi hilo la kuomba na kumsihi Mungu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kuna thamani kubwa sana. Amen. Siku moja, sio mara moja, ishatokea mara kadhaa. Siku moja niko napita mahali fulani pagumu sana. Kwa kiwango ambacho unaona kana kwamba labda Mungu hayupo ama Mungu amekuacha, yani unapita mahali pagumu. Nikisema hivyo unaweza kuelewa mahali pagumu mtu anaweza kupita. Nikawa ninapita kwenye miaka fulani, nyakati ngumu na majira mazito, kwa kiwango ambacho unaweza ukageuka kujiona ya kwamba mbona niko mwenyewe. Wakati napita hapo, mtu mmoja akanipigia simu, hata simfahamu, lakini ni mbibi, akaniambia, mtumishi, mimi sikufahamu, lakini nimesha kusikia mafundisho yako na Mungu ametuwekea mzigo, tuko wabibi kadhaa tumewekewa mzigo wa kukuombea kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mungu anasema hivi, hauko mwenyewe, kuna watu wanakuombea. Popote ulipo, kumbuka hichi ya kwamba kuna watu wanakuombea. Imani yangu ilinyanyuka ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tena hivyo, nafikiri imeisha mwezi, akaja mbibi mwingine ambaye anakujaga kwenye maombi hapa, lakini si wa hapa Arusha, ni mjane, lakini ana mtoto ambaye bila shaka mtoto anakuja kwenye maombi. Kwa hiyo alipokuja kwa mtoto wake akawa anakuja kwenye maombi. Ni bibi anaomba sana. Saa nyingine ananipigia simu, anaomba, ananiombea kwenye simu. Siku hiyo akaja akaniambia, mtumishi, Mungu amenipa nikuombee, na Mungu amenipa niombee ulichokibeba. Nimeona ulichobeba ni kikubwa mno, na watu wengi wanasubiri. Kwa hiyo nimepewa nikuombee. Yaani aliomba nikasikia kwenda hatua nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao wako hapa najua Mungu amenipa. Amen. Na wanaomba kwa ajili ya huduma hii. Na mimi nasema hapa tulipo ni kwa ajili ya maombi yako. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Yamkini singelikuwa maombi yako, yamkini tusingefika hapa tulipofika, kwa sababu ibilisi halali usiku na mchana anapambana kuliko anavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nizungumze, nitapata nafasi ya kuzungumza na hawa bibi zetu ambao Mungu ameweka kitu ndani yao. Nitakapowatangazia siku ambayo natamani kuongea na nyie, ninaomba muitikie tu wito huo ili mmalize safari hapa duniani kwa kile ambacho Mungu amekusudia na ameweka ndani yenu katika jina la Yesu. Amen. Uko tayari nikuseme neno? Naomba niombe. Ninakushukuru Baba Mungu, umekuwa mwaminifu sana. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako unaonipenda.
Ninajua unanipenda nami nakushukuru kwa ajili ya upendo huu Bwana. Asante kwa ajili ya kile ambacho Mungu umeweka ndani ya watu wako, ambacho Mungu kinawasukuma kuomba kwa ajili yangu, kuomba kwa ajili ya huduma hii, ili Mungu kile ambacho umekusudia kizaliwe juu ya Tanzania kiweze kuzaliwa. Ninajua e Bwana, Ibilisi anaichukia huduma ya Adonai kabisa, lakini ninajua ya kwamba kusudi lako na wema wako uko upande wetu katika kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Baba, na wabariki watu wako hawa, naomba linda maisha yao kwa ajili ya hicho ambacho umekiweka ndani yao na kipatanisha na madhabahu. Wape kuomba, wape kufanya vile ambavyo umekusudia. Unapendezwa nao, unapendezwa nao. Watakapokuwa katika kuomba kwa ajili ya huduma hii, wasipungukiwe chakula, wasipungukiwe mavazi, wasipungukiwe chochote. Neema yako iwe juu yao. Leo tena, e Bwana, tuko tayari kusikia maneno yako ya uzima. Naomba utufundishe sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee neno la Kristo kwa ajili ya somo ambalo Mungu ametupa tujifunze, na siku ya kesho kutwa tutakuwa na maombi kwa ajili ya wanaofanya kazi za kwenye maofisi mbalimbali kama matoa guide, madereva, watu wote wanaofanya kazi zinazohusiana na mambo ya tours. Tutakuwa na maombi special kwao kwa ajili ya Mungu kuanza nao season mpya. Amen. Tunajua ya kwamba kwa majira fulani wamekuwa kwa sababu ya corona watalii walisimamishwa, na sasa wametangaziwa tayari ya kwamba kuweza kuingia nchini. Nataka kuomba kibali cha Mungu juu ya watu, ulinzi wa Mungu na kibali cha Mungu juu yao. Amen. Tutaomba hilo ombi siku ya kesho kutwa katika jina la Yesu. Somo ambalo Mungu ametupa tuweze kulitazama na tuweze kujifunza ni kwa habari ya eneo zima la kiuchumi. Na kwenye eneo la kiuchumi tunaangalia jinsi ambavyo ni mapenzi ya Mungu tuweze kufanikiwa kwenye eneo zima la kiuchumi. Ni mapenzi ya Mungu tuweze kufanikiwa na tuweze kuwa matajiri sawasawa na makusudi ya Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tufanikiwe sawa sawa na kusudi la Mungu, lakini sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 4 anaeleza juu ya mapenzi ya Mungu. Anasema hivi: Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliokuwa wamechukuliwa mateka na aliwafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Angalia mstari wa 5. Mapenzi ya Mungu ni nini? Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae watoto, mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, wakaongezeke huko, wala wasipungue, wala msipungue. Hayo ndiyo mapenzi ya nani? Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu ya kwamba tuweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi na mwisho wa yote tuweze kuwa matajiri. Lakini tukasogea mbele ya kwamba tunawezaje tukafanikiwa, na tukaangalie jinsi ambavyo kama ni mapenzi ya Mungu tuwe matajiri, ni mapenzi ya shetani tusiwe matajiri. Kama ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kiuchumi, ni mapenzi ya shetani tuwe watu gani? Tuwe maskini. Kama Mungu ataweka jitihada kwa ajili ya kusababisha watu wake wawe matajiri, Ibilisi ataweka jitihada zaidi kuwasababisha watu wake wawe maskini. Lakini tukasogea kwamba umaskini Ama ni silaha ambazo ibilisi anaweza akazitumia kumfanya mtu awe maskini. Tukaangalia umaskini ambao ni roho, lakini mtu anaweza akawa maskini kwa sababu ya uvivu. Tuliangalia kama silaha ambazo ibilisi anaweza akazitumia. Mtu anaweza akawa maskini kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya ukahaba, ya kwamba anaweza akatapanya mali, akatapanya hela na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamfanya mtu awe maskini. Lakini tukasogea mbele kidogo ya kwamba mfumo wa maisha uliotengenezwa kwa sababu ya uovu una uwezo wa kusababisha mtu asifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Ninarudia tena. Mfumo ulioachiliwa kwenye maisha ya mtu ama uliotengenezwa ama uliofanywa kwenye maisha ya mtu kupitia uovu una uwezo wa kusababisha mtu asifanikiwe. Ninapozungumza uovu, tukiongozwa na kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 25, anaposema ya kwamba dhambi zenu zimezuia mema msiyapate, maovu yenu yamegeuza haya. Kwa hiyo dhambi inazuia, uovu unageuza. Sasa ukisema ya kwamba dhambi inazuia, uovu unageuza, nikakufundisha ya kwamba dhambi ni nini na uovu ni nini. Tukaangalia ya kwamba dhambi ni uasi, tukaangalia uovu ni dhambi zilizotendwa hazikutubiwa, zikaendelea kutendwa, zikabeba mimba, zikaja zikazaa uovu. Kwa hiyo uovu uliofanywa unaenda kubadilisha mfumo wa maisha ambao Mungu alikusudia kwenye maisha ya mtu. Dhambi ambazo tumezifanya au umezifanya kwenye maisha yako, ama uovu uliofanyika, kwa sababu dhambi unaweza ukafanya wewe, lakini uovu ambao utabadilisha mfumo wa maisha yako unaweza ukawa hujafanya wewe, lakini huo uovu unaweza ukagharamika wewe kwa sababu umefanywa kwenye watangulizi waliotangulia nyuma yako. Kristo Yesu atusaidie. Yani nikimaanisha mababa, mababu na mabibi ambao wamepita, kama vile ambavyo nilikufundisha huko nyuma. Lakini leo nataka nikuonyeshe baadhi ya mambo kadhaa napozungumza juu ya uovu, na tunaangalia ama tunalenga vitu gani. Hapo mbele, labda kesho kutwa Mungu akitupa neema, tunaweza tukazungumza juu ya baadhi ya maswali ambayo kuna mtu mwingine amekutana naye. Mfano, huyu mtu ameota ndoto, ni mbaba, ya kwamba amekuja kiongozi mmoja wa nchi. Alipofika nyumbani kwake, nyumba yake haikuwa kubwa, kwa hiyo ilikuwa ni nyumba ndogo, sio kubwa sana. Anasema ya kwamba akawa amekaa na mke wake, akamwambia mke wake, sasa tumepata mgeni. Sasa huyu mgeni atalala wapi? Akamwambia sasa, baba ndo anamwambia mke wake, sasa itabidi huyu mgeni ukalale naye wewe. Mgeni ni mwanaume. Afa anambia nenda ukalale naye wewe. Anasema mtumishi, nimeshtuka, ndoto hii inanipa shida. Maana yake ni nini sasa? Mtumishi, kwa nini mimi nimemruhusu huyo? Sasa okay, nitaielezea kesho kutwa Mungu akitupa kibali cha kuangalia hilo, ya kwamba ni jinsi gani ambavyo vinaweza vikatokezea hivyo, kwa sababu mambo mengine yanaweza yakatokea kwenye ulimwengu wa mwili, lakini asili yake sio ulimwengu wa mwili, asili yake ni ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Maana yake utakaposhindwa kukaa kwenye nafasi yako katika ulimwengu wa roho, unaweza ukaleta madhara katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa mwili. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho, kwa hiyo hivyo tunaweza tukaviangalia na madhara yake ambayo yanaweza yakatokezea kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu tunatofautiana.
Kuna watu wengine kwa mujibu wa mila, anapokuja kiongozi ama mkuu kwenye familia ama nyumbani kwako, amekupita kwa yeye ni rika la juu yako, anaweza kaja nyumbani mwako kwa sababu ya mambo ya kimila, akachomoka mkuki wake hapo nje na akaingia ndani. Na wewe ukija ukaona mkuki hapo nje, ukajua mkuu yuko ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Iko hivyo kwenye mila za watu wengine ya kwamba mke wako sio mali yako mwenyewe, isipokuwa unaweza pakatokezea share kwa sababu ya yule aliyekuzidi nini rika. Inakujaje sasa kwa wewe uliokoka hayo mambo hayapo kwenye ulimwengu wa roho, kinatokea kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Na kama inaweza ikasimama hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho, na endapo mke wako ameokoka, itakuwa na madhara gani kama haiwezi kutokezea hivyo kwa jinsi ya kimwili? Maana yake inawezekana hayo mambo ya kimila kwa sasa hivi hatuyafuati tena na hayana nafasi kwako, lakini kama ule msingi ama ule mfumo haujabadilishwa kwenye ulimwengu wa roho, kitu gani ambacho kinatokezea kwenye ulimwengu wa roho juu ya mume wako ama kinatokezea kwenye ulimwengu wa roho juu ya mke wako? Kwa hiyo tutapita kuangalia hapo ndani kidogo, lakini kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 16 nataka nichimbue mahali kidogo. Yeremia sura ya 16. Yeremia sura ya 16. Nataka tuangalie hapa anachokizungumza hapa, ule mstari kuanzia 9. Yeremia 16 kuanzia ule mstari wa 9. Anasema hivi, nitasoma mpaka chini kidogo. Anasema hivi, mstari wa 9. Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Mstari wa 9. Bwana asema hivi jinsi, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema, Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, mimi mbele ya macho yenu na katika siku zenu nitakomesha sauti ya furaha na sauti ya kicheko mahali hapa, na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Atafanya nini? Atakomesha. Twende mstari wa 10. Tena itakuwa mtakapo waonyesha watu hawa maneno haya, nao wakakwambia, mbona Bwana amenena juu yetu mambo mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi zetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Hebu sema tulizomtendea Mungu wetu ni nini? Anasema na dhambi zetu tulizomtendea Mungu wetu ni nini? Mstari wa 11. Ndipo mtakapowaambia, kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafuata miungu mingine na kuwatumikia na kuwaabudu, wakaniacha mimi, wasizishike torati yangu, na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu. Maana angalieni, mnaenenda kila mmoja wenu Katika ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua, wala ninyi wala baba zenu, wala na huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sintawapa fadhili zangu hata kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa. Maana tunapozungumza juu ya kutokufanikiwa kiuchumi, lakini kutokufanikiwa huko kiuchumi kunatokana na mfumo. Hapa hawa ndugu wanajiuliza maswali magumu kwa sababu ya maneno ambayo yalikuja kwenye kinywa cha Mungu. Na wakamuuliza Mungu, sisi tumetenda dhambi gani? Kwa nini Mungu anasema hivi? Sisi tumekosea wapi mpaka haya mabaya Mungu ayaseme? Lakini sisi tumekosea wapi? Mungu anakuja kuwajibu, anawaambia kwa sababu ya maovu ya baba zenu. Kwa sababu ya maovu ya baba zenu. Kwa hiyo anawaeleza ya kwamba, kwa hiyo hao watu walikuwa wao wanaposema tumemkosea Bwana nini, maana yake waliona aina ya maisha ambayo yanatokeza au aina ya maneno magumu ambayo yanatokeza, alafu wakajiangalia wao wamekosea wapi, sawa sawa na ile adhabu ambayo imekusudiwa juu yao, wakaona wao hawana nini? Hawana hatia, hawana makosa ambayo yanaweza yakasababisha adhabu hiyo. Ndio maana wakaenda kumuuliza Mungu ya kwamba Mungu, tumekosea wapi? Na Mungu anawaambia sio kwa sababu yenu. Anazungumza juu ya maovu, kwa sababu baba zenu waliabudu miungu mingine, wakaenda wakawatumikia mabwana wengine, wakafanya ibada kwenye miungu mingine, na kwa sababu hiyo na nyie vivyo hivyo mmekataa kunisikiliza. Pale chini alichokuwa anazungumza hapa, hakuwa anazungumza kwenye tafsiri ya ulimwengu wa mwili, kwa sababu hao watu walikuwa wanajitetea kwamba hawakuwa na hatia, lakini kwenye tafsiri ya ulimwengu wa roho, ndio maana pale chini anawaambia kwamba mtachukuliwa utumwani na huko mtaenda kuiabudu miungu mingine. Maana yake hawa watoto walikuwa hawajafanya nini? Hawajaanza kuiabudu ile miungu, lakini yale maovu ambayo yanapita kwao yalikuwa yamesababishwa na maovu ya baba. Kwa hiyo walikuwa wamerithi vitu ambavyo vilitokana na vile ambavyo baba yao walivifanya. Bwana Yesu atusaidie. Sizungumzi kwa habari ya dhambi, nazungumza kwa habari ya uovu. Amen. Hebu mwambie jirani yako, mtumishi azungumze kwa habari ya dhambi, zungumza kwa habari ya uovu. Mwambie tena. Angalia sura ya 16 ule mstari wa 19 hapo hapo. Angalia sura ya 16. Angalia ule mstari wa 19. No, sura ya 16 mstari wa 19. Yeremia 16:19. Umefika? Hebu soma 1 2 3. Anasema, "Ee Bwana, ee Bwana, nguvu zangu, ngome yangu, kimbilio langu siku ya taabu. Kwako wewe watakuja mataifa yote toka ncha za nini? Wakisema, baba zetu hawakurithi kitu ila na baba zetu hawakurithi kitu ila naam na vitu visivyofaa." Angalia anachosema hapa. Anazungumza ya kwamba mababa hao, baba zetu walirithi, lakini vitu ambavyo walirithi nini? Uongo, Ubatili, na vitu visivyofaa. Kwa hiyo kama tutaishi chini ya mfumo ambao wazazi wetu waliutengeneza na walimpa ibilisi nafasi ya kiutawala juu ya eneo la uchumi, juu ya eneo la ndoa na maeneo mengine yote, labda afya na maeneo ya kielimu, kama alipewa nafasi ya kiutawala akatengeneza mfumo, na hao wazazi wetu walirithi uongo na vitu visivyofaa. Maana yake hawakurithi hata vitu vilivyo vyema, bali walirithi vitu visivyofaa. Ndio maana leo unaweza ukasikia mtu anasema, huyu mtoto yuko kama nani? Yuko kama baba yake, anafanya hivi na hivi kama baba yake. Maana yake kuna vitu ambavyo amevibeba, kuna vitu ambavyo amerithi. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kama mama wa mtu alivyo na binti yake ndivyo. Kwa hiyo kama mama amerithi uongo, atarithisha watoto wake nini? Kama mama amerithi ubaya, atarithisha watoto wake nini? Ubaya. Ili mtoto aweze kuwa vizuri kuliko mama yake ama kuliko baba yake, aweje? Ni lazima apite na kubadilisha nini? Mfumo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima sasa kuna nguvu ambayo inaweza ikawa nyuma ya ule mfumo ambao utahusika kwa ajili ya kuwashughulikia watu ama kuwapiga au watu kwa siri, ama kuwazuia au watu kwa siri, ama kuwawekea mipaka au watu kwa siri, hata kama labda hauoni mapepo yakilipuka juu yako, lakini kuna kule kuzuiliwa kwa siri. Mfano, nilikueleza kwa habari ya Labani alivyokuwa wamesimama na Yakobo, nao wakajenga madhabahu, wakaiweka chungu mbele ile madhabahu, na wakatamka maneno pale ya kwamba ikitokezea siku ya kwamba huyu mtu ukaoa wanawake wengine zaidi ya watoto wangu, na ikitokezea siku ya kwamba umeruka mpaka wa chungu hichi kwa ubaya, basi chungu hichi kiwe shahidi kati yetu. Hata sisi tusipokuwapo, hata tusipoonekana, chungu hichi kiwe shahidi. Tafsiri yake ni nini? Maana yake panakuwa na nguvu inayoweza kufuatilia hata kama kwenye ulimwengu wa mwili hakuna mtu anafanya nini? Anaona, lakini iko nguvu itakayofuatilia na iko mamlaka ambayo itahusika kwa ajili ya kupambana na mtu. Kwenye kitabu cha Ayubu anasema nalilindwa kwa siri. Maana yake sawa ataishi, lakini kuna ufalme ambao utafuatilia maisha yake na atakwamishwa, lakini huo ufalme unamkwamisha kwa nini? Kwa siri. Kristo Yesu atusaidie. Anasema ya kwamba walirithi vitu visivyofaa. Kwa hiyo hawakurithi mambo ambayo ni mazuri, walirithi mabaya. Mabaya yapi? Kama mmoja aliniandikia message akasema, mtumishi, kwetu hakuna mtu amevuka form 4, wote tumeishia hapo, hakuna ambaye amevuka. Mimi nimesema nijitahidi na kujitahidi, mtumishi, nasikitika ya kwamba na mimi nimeshindwa hapo hapo. Maana yake hakuna anayeweza akavuka hapo. Hata ujitahidi kiasi gani utaishia njiani. Maana yake ni nini? Maana yake kuna mfumo uliowekwa kwenye ulimwengu wa roho ambao unahusika kwa ajili ya lango fulani, kama lango la kielimu ama lango la kindoa ama lango fulani ambalo linasimamiwa na nguvu isiyoonekana. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa jinsi hiyo sasa ndio unaweza ukakuta ya kwamba kuna mtu anakatizwa njiani, hawezi kufanikiwa, au ni mtu tu wa kupitia kwenye nyakati fulani. Nilikuwa nazungumza na kijana mmoja siku ya leo, akawa ananieleza juu ya maisha ambayo anayaishi na kinachomtesa kwenye maisha anayoyaishi, alafu anawaangalia wazazi wake, alafu anawahurumia wazazi wake kwa ajili ya mahali wanapopita, lakini hakuna namna ambavyo anaweza akajiondoa. Ananieleza hivi mtumishi ya kwamba sawa, unajua ya kwamba tumeokoka na si tu kwamba tumeokoka, tuko kwenye level fulani, wazazi wako kwenye level fulani hivyo, na kwa kiwango ambacho si kidogo. Lakini mtumishi, ninavyosema hivi, wazazi wangu wote wamekwama kwenye suala la kiuchumi. Hakuna mtu amesogea. Hivi ninavyokuambia, tunadaiwa madeni ambayo sio ya kikawaida, na anayodaiwa ni mama anadaiwa, na imefika mahali mama anauza viwanja mpaka kwa siri. Baba anakuja kushtuka, mama ameuza kiwanja. Ni madeni hayaishi. Leo tukasema hebu tufanye hivi, labda tumalize. Mama unadaiwa shilingi ngapi? Hebu sema basi unadaiwa shilingi ngapi? Mama akapiga hesabu akasema nadaiwa milioni 8. Wakasema basi wauze, wakakata mahali wauze walipe deni. Mtumishi, hata ile kulipa deni hivi leo ninavyokuambia bado yako madeni mengi, hatujui ya kwamba inakuwaje. Haya madeni yanatokana na nini? Mama anakopa hapa, anatoka anaenda kukopa hapa, hajalipa hapa, anadaiwa hapa sasa hivi na mtu anatoka hapa ili kulipa ili deni, anaenda kutafuta vikoba, anakopa huku, anachukua hapa, anaenda kulipa ili deni hapa. Ikifika mahali anadaiwa hapa, anaenda kutafuta wanaokopesha kwa riba, anakopa huku, analeta huku. Hakuna chochote. Mtumishi, tulipofikia ninahisi kama tunaenda kupoteza mpaka nyumba. Mama amekuwa ni kitu cha ajabu, lakini baba haongei chochote. Mtumishi, tunafanyaje kwenye mazingira ya namna hii? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17. Huo mfumo ulianza lini ndani yako? Mtumishi, mimi sijawahi kuendaga hata kwenye mitambiko wala mimi sijui. Ni kweli? Inawezekana. Lakini mfumo unasemaje juu yako? Umefika? Tuangalie 17:1. Nitasoma mpaka pale chini kidogo. Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo. Sio moyo wake, moyo, na katika pembe ya nini? Mstari wa pili. Na wakati huo watoto wao huzikumbuka madhabahu zao na maashera yao, karibu na kila mti wenye majani mabichi na juu ya milima mirefu. Na milima mirefu. Okay. Matokeo yanayotokezea yatatokezea kwenye mstari wa 3 na wa 4 pale, lakini naomba nisimame kwanza hapo juu. Hapa anasema dhambi hiyo imeandikwa kwa kalamu ya nini? Alafu anasema imeandikwa kwenye vibao vya nini? Vya moyo, kwenye mioyo yao, sio moyo wa yule mtu. Tuko pamoja? Imeandikwa kwenye mioyo yao. Na hawa watoto wanazikumbuka. Kwa nini wanakumbuka? Kwa nini wanakumbuka? Kwa nini wanazikumbuka? Kwa sababu zimeandikwa wapi? Kwenye mioyo. Kuna vitu unafanya kama baba yako, lakini baba yako hajawahi kukufundisha. Ni muongo kama mama yako, lakini mama yako hajawahi kufanya nini? Una hasira kama baba yako, lakini baba yako hajawahi kufanya nini? Unadharau kama mama yako, lakini mama yako hajawahi kufanya nini? Lakini nani amekufundisha? Unabinua mdomo kama mama yako, lakini mama yako hajawahi kufundisha, mwanangu afanye nini? Hajawahi kufundisha. Unaangalia kwa dharau hivyo hivyo kama mama yako hajawahi kufundisha. Ukiangalia unaangalia kwa mkia wa jicho, lakini ni vitu ambavyo viliandikwa kwenye moyo wa mtu. Iko kwenye moyo. Kwa hiyo akiwa ni mtoto anazikumbuka nini? Madhabahu. Hajawahi kuendaga kwa mganga. Ndio ile anasema kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 3 ya kwamba hao watoto wamepotea tangu wapi? Tangu kuzaliwa kwao, Tangu tumboni walikuwa waongo. Soma hiyo hapo. Naona tu lijitu liongo tu. Lilijifunza tangu tumboni hilo. Tangu tumboni alikuwa mwongo. Zaburi ya 58. Angalia mstari ule wa 3. Anasema hivi: Wasioachi wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea. Tangu wapi? Wamepotea, wakisema uongo. Sumu yao ni sumu ya nyoka. Ni sawa na fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikiliza sauti ya uganga, lakini anafanya uganga kwa ustadi. Kiko wapi hicho? Kiko tumboni. Yaani kitoto kiko tumboni lakini kiongo. Kitoto kiko tumboni lakini kinasema uongo. Hajawahi kupelekwa kwa mganga lakini kinafanya uganga kwa ustadi. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe hayo umejifunzia tokea lini? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unakuta vitu vimekaa lakini vina mianzo. Haujawahi kwenda kwa mganga, haujawahi kufanya ushirikina yamkini, lakini roho mbaya, uchawi umekaa ndani yako. Kwani uchawi ni nini? Uchawi ni roho. Uchawi sio matunguri. Uchawi sio nini? Sio matunguri. Uchawi ni roho. Ndio maana anasema ya kwamba anafanya uganga kwa ustadi. Lakini hivi vitu vimeanzia tangu, anasema vimeandikwa kwenye vibao vya mioyo yao. Na kwa sababu vimeandikwa kwenye mioyo yao, kama vinahusiana na kwa habari ya uchumi, labda hawa watu hawapaswi kufanikiwa. Hawa watu wanapaswa kuwa ombaomba maisha yao yote. Huo ndio mfumo. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Zaburi ya sura ya 109 anapozungumza pale, kuna vitu anavizungumza pale. Anasema juu ya watoto. Naomba nisome hapa. Nisome hapa. Angalia mfumo hapa. Alafu nitarudi pale kwenye Yeremia afu tunamaliza. Anachosema hapa kwenye hii Zaburi. Zaburi ya 109 ule mstari wa 13 na kuendelea pale, asema wazao wake waangamizwe, jina lao lifutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba yake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe, ziwe mbele zake daima, uliondoa kumbukumbu lake duniani. Ukisoma pale juu utaona sasa pasiwe na mtu wa kumsaidia yatima wake. Kwa hiyo anaposema ya kwamba pasiwe na mtu wa kumsaidia yatima, kinachotokezea ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Inatokezea nguvu isiyoonekana ama ya siri ambayo itapinga mtu yoyote anayetaka kuja kumsaidia nani? Huyo mtoto. Itatokezea, itapinga. Ambao saa nyingine watu wanasema huyu mtu hana kibali au ana nuksi. Kuna roho isiyoonekana ambayo imetokana yamkini na mfumo ambao hairuhusu huyo mtu asaidiwe, hairuhusu huyo mtu apate kazi, hairuhusu huyo mtu afike yani ni kama hivi. Ukisoma kwa habari ya Yona, sawa eh? Yona alikuwa na shida na Mungu, tuko pamoja? Na kwa sababu alikuwa na shida na Mungu, na Mungu alianza kumfuatilia kwa sababu ya utumishi. Yona akaamua kukimbia, baadaye akaenda akapanda merikebu kuelekea sehemu nyingine. Alipofika ndani ya ile merikebu, Biblia inasema ya kwamba ile merikebu ikaanza kufanya nini? Kupata shida. Haipati shida kwa sababu ya wale wenye merikebu, haipati shida kwa sababu ya hao watu walioko ndani ya merikebu. Wanapata shida kwa sababu ya nani? Yona. Kwa hiyo kwa Yona kuna shida gani? Kuna shida ya kimfumo wa kiroho kati yake na nani? Na Mungu. Kwa sababu tukienda tutajifunza hapo mbeleni shida ya mfumo kwenye maisha ya kiroho.
Alafu inakuta sasa unaingia kwenye, kuna shida kwenye mfumo wenu wa kiimani. Alafu wakati huo huo kwenye mfumo huo huo wa kiimani Mungu anakutaka uje umtumikie yeye. Usipokaa vizuri unaweza ukajikuta ya kwamba kama umeitwa na Mungu kuwa nabii, ndio maana unasoma Biblia nabii wa uongo. Unasoma kwenye Biblia ya kwamba walikuwa ni manabii, lakini hawa manabii waliingiwa na pepo la uongo na wakatoa ujumbe. Lazima ujue ya kwamba unasoma kwenye Biblia juu ya yule kijakazi ambaye alikuwa na pepo la nini? La utambuzi. Lakini kwa tafsiri ya nje hakuwa tu anajulikana ya kwamba ni mwaguzi, kwa sababu alikuwa yuko kwenye kikundi cha maombi. Kwa hiyo wengine wa mchini walikuwa wanajua ya kwamba huyu ni mtumishi na anatoa nini? Unabii. Lakini kumbe alikuwa ni ana pepo la nini? La utambuzi. Pepo la utambuzi ambalo liko kwenye mfumo wa kifamilia, labda kwenye mambo ya uchawi huko, linapokutana na mtu ambaye ameokoka lakini hajakidhi vile viwango vya Kristo. Ui. Mnanielewa? Ajawa Mkristo amekuwa Muyesu. Mama jirani yako, ajawa Mkristo amekuwa Muyesu. Yaani ana Yesu lakini hajakuwa. Hata wote watakapokuwa na kufikia umoja wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu. Hata wote watakapofika kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Sasa kama huyu hajafika kwenye hicho cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo, ni rahisi sana kuwa nabii wa uongo. Anaweza akatumika akafikiri anamtumikia Mungu, kumbe ndani yake kuna roho ya utambuzi. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Nazungumza juu ya mfumo. Sasa unafanyaje ikiwa mfumo umekutengenezea ama umekuchagulia aina ya maisha? Wewe ni mwanaume, umewekewa mipaka kwenye mfumo, utafanikiwa kwenye familia hii. Hawaruhusiwi watu wafanikiwe na kuwa matajiri kwenye kiwango fulani, au wakawa matajiri alafu ukaja ukafika kwenye renki fulani ya utajiri, alafu ukaoa mke au ukaolewa na mume, alafu mume, ule mfumo ulioko ndani ya mume hauruhusu utajiri, au ule mfumo ulioko ndani ya mke hauruhusu utajiri. Kitu gani kinachotokezea? Maana yake mpaka unatokezea ambao utaanza kubadilisha na kuanza kupiga ule mfumo wa kiuchumi, na ghafla unaweza ukajikuta unarudi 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 unarudi, unashuka mpaka kwenye zero. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Na ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unavuka mpaka. Angalia Isaya 21:16. Isaya 21:16. Isaya 21:16. Kuna mtu amenipigia simu leo, amepiga simu, ameongea kwa uchungu kwa kiwango ambacho si cha kawaida na kulia sana. Mtumishi, nilikuwa na maisha mazuri sana sana, kwa kiwango ambacho watu walikuwa wananiita mzungu kwa sababu ya fedha na maisha ambayo nilikuwa nayo. Sikuwa na shida kabisa. Lakini mtumishi, sijui kimetokezea kitu gani. Hivi nilivyo, niko kwenye chumba, sina hata nyumba, nimehurumiwa nikapewa chumba tu nikae huko. Kimejaa jusi, kimejaa wadudu mbalimbali, yani mpaka hela ya kula chakula ni ya kutafuta. Lakini nilikuwa na maisha, nilikuwa napenda vitu vizuri, nimenunua vitu vizuri, lakini vyote nimeuza. Vyote nimeuza. Na ndio maana kuuzauza inaweza ikawa ni roho kabisa. Ndio maana kuna ndugu zangu wenyewe wanauzaga tu viwanja.
Hata kishiwa vocha anauza. Lakini nenda kaangalia kwamba ni nini? Inawezekana ni mfumo. Kristo Yesu atusaidie. Inawezekana ni mfumo kabisa. Kwa sababu inaweza pakawepo na mfumo ulioko kwenye mkoa auruhusu watu wa mahali hapo. Mfano, nisamee tu hii nisameeni. Mfano Arusha ni mkoa wa watu gani? Ulikuwa ni mkoa wa watu gani? Wa Masai. Tuko pamoja? Ongea taratibu kwa kusikia. Sasa hivi tunapoenda, wale wa Arusha walioko kwenye mkoa wa Arusha wengi hawapo. Si ni kweli? Sasa hivi unauona mkoa wa Arusha wamejaa watu Wachaga na watu gani na watu gani na watu gani na watu gani na wanauza eti. Na shida inatokezea. Hii ni shida mfumo. Nyie wa Masai mlioko hapa msiuze sasa, kama mshauza ishirini hapo. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa naishi kule juu Ngulelo. Maendeleo yamekuja, akauza ya Mchaga hapo kamuuzia. Tena kipindi cha nyuma walikuwa wanauza vibaya. Kwambia unataka nini? Na blanketi. Unafahamu wale watu wa nyuma nyuma hiyo? Unakuja na blanketi na nini? Na sukari. Halafu babu anasema unataka kiwanja? Oh. Ele imefika mahali wa Arusha tunaondolewa Arusha. Maendeleo yamekuja sasa, unajikuta ya kwamba hapo Shirima amejenga gorofa. Ulimuuzia, wewe umebaki na kibanda chako hapa katikati. Umekuja umemuuzia mwingine hapa na yeye amejenga gorofa. Sasa mimi nitakaa hapa hapa. Hawa watu wananitazama kwa chini. Unauza. Sasa ngoja niende kule Laiza. Unauza hapo kwa mfumo roho zile ya kwamba wenyeji wataondolewa hapo zitakupa sababu nzuri. Hichi kiwanja umebaki na 30 kwa 30 pale nduru, ukienda hapo na ni Laiza 30, ukiuza hapa milioni 20, ukienda pale milioni 20 unapata eka. Nataka eka. Unaenda kule maendeleo yanakuja yamekufukuza, unajikuta huko Nduruma. Umeme ukifika Nduruma, Wachaga hao. Ni Wachaga Mungu anawaona, lakini hao tena unakuta mtu anauza anauza mpaka sasa hivi wanahamia Chilindi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini ili ni laana iliyoko kwenye mfumo. Maandiko yanasema ya kwamba utafukuzwa kutoka mwangani na kuelekea wapi? Gizani. Umeme ukija, maendeleo yakija, unahama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ninazungumza juu ya nini? Sasa unafanyaje wewe na mimi ambao tu wa Masai? Tutafanikiwaje wakati mfumo uruhusu? Ili upate fedha, mfumo utakwambia uza kiwanja. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie tu. Mwangalie tena, mwambie Mungu akusaidie tu. Na kama umekaa na Mchaga hapo au na Wasukuma au na Wanyakyusa, mwambie msisogee kwenye himaya yangu. Siuzi. Kitabu cha Isaya sura 21:16 umefika? Isaya 21:16. Isaya 21:16. Angalia anachokizungumza hapa. 21:16 anasema, kwa sababu Bwana ameniambia hivi, katika muda wa mwaka, katika miaka ya mtu mwenye kuajiriwa, utaangamia utukufu wote wa Kedari. Hebu sema utaangamia utukufu wote. Rudia tena. Sasa angalia hapo, yamewekwa majira.
Katika mwaka mmoja sawa sawa na mwaka wa mtu aliyeajiriwa, utaangamia utukufu wote. Sio ataangamia mtu, utaangamia nini? Utukufu. Maana yake au utaangamia utajiri. Ndio maana nilikupa ushuhuda juu ya mtu mmoja ya kwamba yeye ameolewa, lakini wote wameachwa kwao, wote wote wote, akabaki yeye ndio ambaye hajaachwa. Lakini imefika majira fulani, kwa sababu wakikaa miaka 6 mwisho wanaachwa, wakizaa watoto wawili mwisho wanaachwa. Kwa hiyo wameachwa wengi, kwa hiyo ikawa amebaki yeye. Yalipofika majira ya miezi 6, miaka 6, anasema mtumishi, nimekuwa na tabia mbaya mpaka, yani nimekuwa na tabia mpaka namlazimisha mume wangu aniache. Lakini mtumishi, nimeokoka. Saa nyingine nazuia. Sasa mbona hii kitu mbona ni mbaya, lakini mbona naongea hivi, mbona hivi na hivi na hivi. Sasa mtumishi, jamani, naona dalili za kuachwa. Lakini baadaye akajua kwamba lakini mtumishi, hichi kitu ni cha mfumo. Dada zangu zaidi ya 4 wote wameshaachwa. Nilikuwa nimebaki mimi tu kuleta habari, na mimi sasa miezi 6 hiyo, miaka 6 hiyo, sasa na mimi ninafanya nini? Shida ni nini? Mfumo. Ule mfumo umewekwa kwenye majira ya kwamba watu wa mahali hapa yanapofika majira fulani, kama walipata hela wawe maskini, kama walikuwa wameolewa waachwe, kama walikuwa wanaishi na hichi, uharibifu utokezee. Anasema utaharibika utukufu. Sio ataharibika huyo mtu, sio huyo mtu atakufa, utukufu. Vitu alivyonavyo vitafanya nini? Vitaharibika, vitapotea. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nini shida? Mfumo. Bwana Yesu atusaidie. Hebu sema katika jina la Yesu. Wewe mfumo wa ukoo upande wa baba yangu, yani unikome katika jina la Yesu. Kama mifumo haya ndio haya yanayoleta shida ya kiuchumi, kwa sababu kama mfumo huo umeandikwa mpaka kwenye moyo, madhara yake ni nini? 17 malizia pale, alafu uondoke hapa. Mafika 17 ngapi? 17 pale nyuma 4. Tuanze mstari wa 3. Pale tulisoma pale juu anasema ya kwamba nao watoto huzikumbuka madhabahu zao kwa sababu zimeandikwa kwenye mioyo yao. Mstari wa 3. E mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali yako, mali zako na hazina zako zote ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote. 4. Nawe naam, wewe nafsi yangu utaachana na urithi wako niliokupa, nami nitakulazimisha watumikie adui zako katika nchi usiyoijua, maana umewasha moto katika hasira yangu utakaoteketeza milele. Angalia, anasema nitakunyang'anya mali zako zote, nitakunyang'anya hazina zako zote. Anasema na nitakunyang'anya na urithi wako. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu vilivyofanyika hapo juu, vilivyoandikwa kwenye moyo. Kwa watoto wananyang'anywa urithi, unanyang'anywa mali. Leo tuko hapa tunatafuta tu hela ya kula, shule zinaenda kufunguliwa, hatujui ada itatokezea wapi. Hali si hali. Sababu gani? Mfumo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Ni mifumo gani ya kwenu ambayo inakukwamisha? Sasa hiyo ni siri ya moyo wako. Vingine unavipiga mwenyewe mahesabu, kaa chini, angalia, piga hesabu. Hivi niko kama baba, niko kama mama, niko kama mfumo wa kwetu? Mama yangu yukoje na mimi nikoje? Waliishiaje na mimi naelekea kuishiaje? Alafu ukishajua ya kwamba hapa hichi ndicho tatizo kwetu, Ujue namna ya kuenenda ushughulikie hicho. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wengi tumepoteza, hatuna fedha, tumenyang'anywa mali, tunaishi maisha ya kubahatisha. Mungu kula vizuri na kuvaa, sizungumzi juu ya hicho. Hicho hata waovu, hata watu wasingekuwa na Mungu wanapata hivyo. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba usijisumbukie, utafanya nini? Utakula nini? Utakunywa nini? Na utavaa nini? Kumbukeni ndege wa angani na hao hawasumbuki. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mengi mtazidishiwa. Hivyo ni vitu vidogo. Sio swala kwamba namshukuru Mungu leo nimekula. Yaani ukiona my friend unafanya kazi, unapambana kupata hela ya kula, uko kwenye majanga. Na janga la mfumo ni baya kuliko corona. Nakwambia kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba Mungu atusaidie na Mungu atuponye. Katika majira haya tung'ang'ane kutoka. Amen. Kwa hiyo wakati huu nakufundisha, bado hatujaanza kuomba. Nitakufundisha na mfumo wa kuomba ili kuweza kutoa utajiri wako huko na vitu vyako huko na kubadilisha mfumo ili uwe na mfumo mwingine. Kwa sababu kuna watu wengine hapa wanazeekea kwa sababu mfumo unasema aje aolewe akiwa na miaka 39. Sasa hivi unaweza ukatafuta kuolewa au utaolewa. Ile mifumo inasubiri. Wale walinzi wasioonekana wanaolinda kwa siri wanasema akitokeza wewe mpaka afikishie 30 na ngapi? 39. Nilikueleza juu ya yule baba amefikisha miaka 50 na ngapi? Bado tu anaomba anatafuta mke. 56 bado anatafuta mtumishi, niombe nipate mke. Mtu mmoja akaniambia kwa mtumishi, niunganishie basi huko. Hizo isho kuunganishiana. Bwana Yesu atusaidie. Hebu weka mkono wako kwenye moyo, shika sadaka yako. Hebu mwambie Mungu neno, mwambie Mungu neno. Mwambie Mungu neno, mwambie Mungu akusaidie kuvusha mahali. Tunahitaji neema ya Mungu ili iweze kutusaidia na kutuvusha mahali. Weka mkono wako kwenye moyo wako, alafu mwambie Mungu kitu. Inawezekana maisha yako, mfumo wako umeharibiwa kwa sababu ya mfumo ulioko nyuma ya pazia upande wa mke wako au mume wako. Lakini tutaenda tu, tutafika tu, tutatoka tu. Ninaamini katika Kristo Yesu Mungu atatusaidia na Mungu atatuvusha na tutatoka mahali katika jina la Yesu. Anza kumwambia Mungu, shika sadaka yako, sema neno mbele za Mungu aliye hai. Jikabidhi kwenye mikono ya Mungu, usiondoke, tuombe ulinzi. Kwa sababu unajua kabisa nilikueleza juzi ya kwamba tukianza kushughulikia mambo ya kimfumo, Ibilisi anatamani kuwekeza sumu ndani ya mtu kupitia zinaa kwenye ndoto, ama kuota ndoto za uasherati kwenye ndoto, ama kuchomwa sindano kwenye ndoto, ama kulishwa vyakula kwenye ndoto, ama kukutana na vichaa kwenye ndoto. Maana yake vyote vinahusika kwa ajili ya kumuondolea mtu ule msimamo, kumuondoa mtu kwenye njia, ama kuwekeza sumu hatimaye ashindwe kuomba na kupoteza nguvu ya kuomba. Kwa hiyo omba ulinzi wa Mungu, Mungu akulinde dhidi ya hayo mashambulizi katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako e Bwana, tumeshika sadaka zetu mikononi mwetu. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe ambaye unajua mifumo yetu, ni wewe ambaye unajua mifumo ya wazazi wetu iko vipi. Lakini e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu aliye hai, patakatifu pako. Tunaomba msaada wa Roho Mtakatifu, ili kwamba e Bwana, Roho wako Mtakatifu yale ambaye anatufundisha kwenye madhabahu hii, e Mungu leha, akatengeneze mfumo mpya, maana mifumo ambayo imetengenezwa na uovu inapiga biashara zetu, inapiga elimu za watoto wetu, inapiga maisha ya ndoa. E Bwana, hatuna msaada mwingine bali watoto wako wana Adonai. Tunakimbilia madhabahuni pako, tunakuja na sadaka zetu mikononi mwako, tunaomba msaada wako e Bwana, maana hiyo mifumo imetambua ya Kwamba karibia tunatoka kwenye hiyo mifumo ya kwamba tumeshagundua ya kwamba yenyewe ndio inatutesa, na wako mabwana wengine ambao wanavuruga mifumo yetu ya kiuchumi, nasi tunakuja machoni pako tuko tumeshika sadaka. E Bwana, ukazitakabari kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akapita na kuziangalia sadaka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Wengine e Bwana, tunapolala tunaomba ulinzi wako, tunaomba amani yako, tunaomba Roho Mtakatifu akapate kutulinda ili wasipate nafasi ya kutuchoma sindano, ya kutuotesha ndoto za uzinzi. E Bwana Yesu, wasipate nafasi ya kutulisha vyakula ili kutushikilia kwenye mifumo yao. E Bwana Yesu, naomba Roho Mtakatifu akapate kuwalinda wana Adonai, akapate kulinda watumishi wote, akapate kuwabariki na madhabahu yako ya uzima ikapate kutembea nao, ukawatie nguvu watoto wako. E Bwana, imarisha hatua zao za kimaombi. E Bwana, imarisha hatua zao ili wanapoomba wapate nguvu ya kutoka kwenye mifumo mibaya kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuwasaidia, ya kuwavusha wanapoendelea kuomba na kumsihi Bwana kutoka kwenye hizo madhabahu za mifumo ya miungu migeni. E Yesu, ukawabariki. E Yesu, ukawainue. Wengine wananyoosha mikono kutoa sadaka zao, ijapokuwa uchumi wao umepigwa, au wengine hawana hata sadaka. E Bwana, ukawaguse, ukawavushe, ukawabariki, ukawaongoze. Ongoza familia zao, ongoza watoto wao, wabariki e Bwana, wainue Bwana kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako. Kwa jina la Yesu tunaachilia ulinzi wa Roho Mtakatifu juu ya form 5, juu ya form 6, juu ya vyuo vikuu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na siku ya kesho kutwa tutakapoweka maombi maalum kwa ajili ya kuombea nchi yetu, kwa ajili ya utalii na kwa ajili ya makampuni yote ya utalii, naomba uwepo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutembea nao kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikulinde unapotoka mahali hapa, magonjwa yote yakapate kuyeyushwa, roho ya uzima ikapate kuwa ndani yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aachilie neema kwa jina la Yesu Kristo. Unapoenda kwenye kazi zako, Roho Mtakatifu akuongoze kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atengeneze njia zako, atengeneze njia zako, atengeneze mfumo wako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia baraka kwa watoto wa kiume, tunaachilia baraka kwenye madhabahu, kwa watumishi. E Bwana, ukatulinde na kutuhifadhi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru, heshima na utukufu tunakurudishia peke yako, hatuchukui hata chembe ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya leo, tunaomba neema yako tena kwa ajili ya siku ya kesho kutwa katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen.